Mwaka uliopita wa fedha tumewekeza zaidi ya milioni 900 kwenye kutengeneza madarasa ya kisasa, tunaziita smart. Haya ni madarasa ambayo yanaendana, yanatumia teknolojia za kidijitali kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji. Hiyo vile vile inawezesha watu kusoma zaidi ya kuwa pale darasani. Mwaka huu wa fedha tuna kwenda kuwekeza bilioni 4 na tumeshaanza michakato hii. Ni kuhakikisha kwamba sasa tunataka tumalize madarasa yetu yote yawe smart classes na kampasi zetu zote ziwe smart campuses. Pamoja na kujenga hii miundombinu, lakini tunachojaribu kukifanya ni kutengeneza kozi zinazoendana na mahitaji yanayoendana na uhalisia wa kiuchumi na kijiografia. Kwa hiyo kozi ambazo tunategemea kuzianzisha, kwa mfano, kuwa labda na ujuzi fulani mahususi, labda mtu anajua kuchomelea au anajua kupaki vyakula au anajua kutengeneza viatu, lakini asipate elimu ya fedha, elimu ya rasilimali watu, elimu ya masoko, elimu ya social media na kadha wa kadha. Kwa sisi tumejipanga kwamba kuhakikisha kwamba vijana wanapata tunasema degree 360 ya elimu, kuanzia ule ujuzi unaohitajika, labda kwa mfano huu niliotolea, jinsi ya kuchagua viazi vizuri na kuviprocess mpaka kuvipaka. Lakini hiyo haitoshi, lazima ajue kuangalia masoko, lazima ajue nyakati za masoko, maeneo ya masoko, jinsi ya kufika sokoni, jinsi ya kupata mitaji na ile mitaji jinsi ya kuisimamia vizuri, jinsi ya kukuza, kama ataajiri watu, jinsi ya kuwasimamia kama timu, rasilimali watu na kadha wa kadha. Sisi kama chuo tumeendelea kujitanua mpaka sasa hivi tunaingia makubaliano na taasisi mbalimbali China, UK, Scotland. Mwaka jana tuliingia MOU na Heriot-Watt University, ni moja kati ya vyuo vikubwa sana Ulaya, kwenye kushirikiana kitaaluma. Hii inatuwezesha sisi kwanza kujipima, kujua wenzetu kimataifa wanafanya nini na wako katika ubora wa ngazi gani, na sisi kujiboresha ili tuweze kwenda kimataifa. Lakini juzi, wiki mbili zilizopita tumesign MOU na CEO Roundtable. CEO Roundtable ni taasisi ambayo inaundwa na wakuu wa taasisi, hasa hasa taasisi binafsi, wale ma CEO. Lengo kubwa ni hilo hilo, kuhakikisha kwamba sisi kama chuo na sekta, hususan sekta binafsi, tuna mashirikiano, itupe nafasi vijana wetu kwenda kujifunza, walimu wetu kwenda kujifunza, lakini tuweze kutoa suluhisho za majawabu ya matatizo mbalimbali ambazo mathalan hizi taasisi zinakutana nazo. Tumepata huduma toka Mkongo wa Taifa, huduma inaitwa MPLS. Hii ni kwa kitaalamu wanaita multi protocol labeled switching. Hii ni huduma ni teknolojia tu, lakini kwa ujumla wake ni fiber, Mkongo wa Taifa kutumia fiber kuunganisha campus zetu zote. Kwa mwanafunzi anapokuwa kwenye campus anapata internet ya bure na yenye kasi kabisa. Lakini sasa hii ikiendana na hizi digital classes na hizi smart technologies ambazo tunaweka kwenye darasa, itamwezesha basi mwanafunzi kusoma kokote alipo. Lakini vile vile kwa kupitia mradi wa HEET tunajenga kituo cha kisasa cha kidijitali. Ni ICT Center of Excellence. Huu ni mradi wa bilioni 8.9. Kama nilivyosema, tunamshukuru Mheshimiwa Rais alituwezesha, na tunachojaribu kufanya ni kutengeneza tunasema kituo cha mbele, sehemu ambapo tunakwenda kujikita kwenye kutengeneza laboratories kwa mfano za artificial intelligence, cybernetics, Internet of Things, cyber security, multimedia, na kadha wa kadha, graphics design, games design na kadha wa kadha. Hizi ndizo uwekezaji ambazo zinatoa vijana kuendana na kule ambako sasa hivi tayari dunia inataka, lakini kule ambako dunia inakwenda kuwa. Enzi hizo ilikuwa tunakatazwa kucheza game, unaonekana game unapoteza wakati, na asilimia 90 ya wacheza game walikuwa watoto wa kiume. Sasa hivi asilimia 52 ya wacheza game ni kina mama, watu wazima. Kwa hiyo imeshift sana, lakini wanacheza nini? Sio zile za mabunduki na kimbizana na mafisi, no. Ni vitu simple.
Ambao vinamfanya mtu anasikia raha, anapumzika na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ni fursa kwa vijana wengi kutengeneza games na kuziweka sokoni na kupata hela. Ni rahisi sana kujiajiri kwa sekta ya ICT kwa sababu uwekezaji wake sio mkubwa, zaidi zaidi ni laptop. Lakini sisi kama chuo tayari ndio sasa hivi IAA ndio inaongoza Tanzania kwa kufundisha tunaita elimu mseto, njia mseto ya ufundishaji, blended learning. Blended learning ni pale ambapo mtu anajifunza kokote aliko, lakini anapokuja kipindi cha mitihani ndo atakwenda shule. Kwa sababu kama dhana nzima ya mtu kwenda darasani ni kukaa na kumsikiliza mwalimu labda na kuuliza maswali au kuuliza swali na kujibu. Je, hatuwezi tukatumia teknolojia kuwezesha hilo hilo kama lilivyo? Kwa hiyo tumefanikiwa sana. Na sisi tuna wanafunzi sasa hivi kwa ngazi ya masters kona zote za dunia, from New York to Tokyo to South Africa to Australia, ambao ni Watanzania wako huko kwa asilimia kubwa. Wako raia wa kigeni lakini wengi ni Watanzania. Huu uwekezaji mbalimbali ambao tumekuwa tukiufanya, serikali imekuwa ikifanya kupitia chuo chetu, unachangia moja kwa moja ukuaji wa uchumi wa kidijitali, kuongeza ajira na ubunifu, kuimarisha uwezo wa utafiti na maendeleo, pamoja na kuongeza ushindani wa kimataifa. Na Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo tukiwa Arusha kwamba hakuna kinachotuzuia sisi tusivuke mipaka ya nchi. Kwa hiyo sisi tayari tumeshaanza haya maandalizi, tumeshakwenda Komoro, tumeshakwenda Congo, tumeshakwenda South Sudan. Na South Sudan tayari tushapata hadi ardhi. Bahati mbaya hali ya kisiasa ikabadilika kidogo, lakini bado tunaendelea kuendelea na hiyo mipango na kutii maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini kuendana vile vile na mpango mkakati wetu. Ili kuhakikisha wanafunzi wanakuwa na mazingira mazuri rafiki ya kujifunza, tunaendelea kujenga majengo mbalimbali katika kampasi zetu. Mathalan Arusha tumewekeza zaidi ya bilioni 42, ambapo bilioni 11 zimetoka kujenga hostel, bilioni 7 zimejenga hostel, bilioni 11 zimejenga hostel Arusha, bilioni 7 zimejenga hostel Babati. Hii ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanasoma katika mazingira salama na sahihi. Lakini tumeendelea kujenga makao makuu ya chuo, kwa sababu kama chuo chetu makao makuu yake yako Arusha campus, lakini ukifika hamna jengo la kusema pale ni makao makuu. Kwa sababu ndio tumelijenga na ndio tumelikamilisha. Lakini vile tumejenga jengo la utawala na madarasa Babati lenye takriban bilioni 5, na Dodoma tumejenga jengo letu takriban bilioni 5 lenyewe. Haya yote yako asilimia 98, 99 kukamilika. Vitu vingi viko tayari, kwa mfano furniture ziko tayari, wanafunzi wameshaanza kutumia, vitu vidogo vidogo vya kumalizia kama lift na kadha wa kadha.